Nakumbuka nyuma huko walikuwa wakitengeneza clip za kuwavutia vijana katika kwenda katika mambo yao ya ukhawarij. Kuna clip moja mimi niliwahi kuiona, moja sifu, angalia vijana 20 watoka Saudia. Wale vijana wote wampelekwa kwenye mission ya suicide bombing, mmoja mmoja, huyu akajilipua kule, huyu akajilipua mmoja mmoja. Sasa wametengeza kama film yao, ati hawa vijana wamejitolea. Sasa namwambia hivi, wallahi nakumbuka sasa hao nikimwambia yule kijana, wewe katika upumbavu wako, hizi roho za watu 20 zimekwenda kurushwa bure balashi bure. Waonaje hawa watoto kwa hamasa walizokuwa nazo wangehifadhi Qur'an, wakaisoma dini yao, kisha kila mmoja akapelekwa mahali ende akafanye da'wa, ingelikuwa ni nusra kwa Uislamu kiasi gani? Wamekuja wakauawa wote, na wale waliowapokea bado wako. Wao hata kwenda peponi hawana haraka wao, hakuna wasari'u. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, wao hawana, wao wale wakubwa wale. Mwambie we nenda wewe, mimi bado hapana. Unajua tukiondoka sisi mwanzo, we muongo, una ajenda zako, wachezea watoto wa watu. Na wamekwenda vijana wengi sana, na mahizbi hawatuwaambia haya maneno, unaelewa? Sababu waogopa. Sisi twajua kuwa haya maneno tukiyasema maisha yetu yako hatarini, twajua hivyo. Lakini wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Wacha kwa bomu, sindano tu kidungwa hivi, kifika siku yako utaondoka duniani. Lakini kama unjaliwa kuuawa na khawarij, oh, wewe si ushafaulu? Mtume sallallahu alaihi wasallam si ameyataja hayo? Wabora wa shuhada ni wale waliouawa na khawarij. Ali bin Abi Talib alikuwa akiwaambia jeshi lake, lau kama mngelikuwa mwajua kile alichowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake, mungeegemea huko mkasema sisi tushafika peponi hata tusipofanya chochote. Ajiri kubwa aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale wanaowapiga vita wa khawarij. Hizbiyun, utakwenda kwenye madarasa ya mahizbi maisha yako hutoonywa dhidi ya khawarij. Kwa haya maneno nawaambia ni wazi, nenda wewe, utakwenda wewe. Kama wewe ni khurafi utabakia na ukhurafi wako, kama wewe ni hizbi utabakia na uhizbi wako maisha yako, kama ni khariji utabakia hivyo. Kila mmoja na dhehebu lake potofu, atakwenda kwao wale mpaka afe, hawache dhehebu lake potofu, sababu haambiwi kwa haya makosa. Kwa ushahidi wa kuwa tumewaona baadhi ya vijana ambao walikuwa na hawa hizbiyun, kisha wakatoweka ghafla, wakaenda kwenye makundi haramia kama haya, ukaenda wakauawa kule. Ah, mbona wankwenda wana walikuwa na fulani, si wakihudhuria pale? Hakuna siku wameambiwa kuwa haya ni makundi potofu, jichunge kijana.